Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na taarifa ambazo zinaripotiwa na vyombo vya habari vya kimataifa, basi taarifa za rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un zitakuwa si taarifa ngeni sana masikioni mwako. Mara nyingi sana Kim amekuwa akiandikwa na kuripotiwa kwenye vyombo mbalimbali kutokana na maamuzi yake ambayo wengine wao wanaita maamuzi magumu zaidi ambayo amekuwa akiyafanya kuhusu taifa lake. Sasa mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Lee kutoka huko nchini Korea Kaskazini ameuawa kwa kufyatuliwa risasi yeye pamoja na familia yake baada ya kukamatwa akiuza CD pamoja na flash ambazo zilikuwa na filamu kutoka nchi jirani ya Korea Kusini. Bwana Lee pamoja na familia yake walipigwa risasi uwanjani mbele ya watu 500, ikiwa ni fundisho kwa watu wengine wanaouza filamu kutoka nje. Kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un alipiga marufuku kuangalia filamu za nje kwa kuhofia nchi kuingia kwenye utamaduni wa nchi za magharibi. Taarifa zinaeleza kwamba watu zaidi ya 20 wamekamatwa kwa kosa la kuuza filamu pamoja na muziki na wanatarajiwa kuhukumiwa kwani wamevunja sheria kwa sheria za nchi hiyo, yani Korea Kaskazini. Aidha, nikukumbushe kwamba unaweza kufungwa miaka 7 jela kwa kosa la kutotoa taarifa za muhimu hasa kuhusu mtu anayeuza filamu na CD za muziki kwa jeshi la polisi, kwamba usipotoa taarifa hizo, kama una mtu unamfahamu anauza CD, basi unaweza kuhukumiwa miaka 7 jela. Kwa taarifa zaidi nikusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.